Mkulima mzungu nchini Afrika ya Kusini na wenzake wawili wamefikishwa mahakamani kwa tuhuma za mauaji ya wanawake wawili weusi, ambapo inadaiwa miili yao ilipelekwa kulishwa kwa nguruwe katika jaribio la kuficha ushahidi wa tukio hilo. Wanawake hao ambao ni Maria Makgato mwenye umri wa miaka 45 na Lucia Ndlovu mwenye umri wa miaka 34 waliripotiwa kuwa walikuwa wakitafuta chakula katika shamba moja lililopo karibu na mji wa Polokwane jimboni Limpopo mwaka jana walipouawa kwa kupigwa risasi. Watuhumiwa wa mauaji hayo ni mmiliki wa shamba hilo aitwaye Zakaria Johannes Oliver mwenye umri wa miaka 60 pamoja na wafanyakazi wake wawili ambao ni Adrian Dewet mwenye umri wa miaka 19 na William Musora mwenye umri wa miaka 50. Watatu hao bado hawajatoa maelezo yao rasmi ya kujitetea mbele ya mahakama na wanaendelea kuzuiliwa rumande. Tukio hilo limezua hasira na taharuki kubwa nchini Afrika Kusini na limechochea tena mvutano wa kijamii na kikabila, hasa katika maeneo ya vijijini ambako athari za mfumo wa ubaguzi wa rangi bado zinajitokeza zaidi ya miongo 3 tangu mfumo huo uvunjwe. Watuhumiwa hao pia wanakabiliwa na mashtaka ya kujaribu kuua baada ya kumfyatulia risasi mume wa Bi Ndlovu ambaye alikuwa pamoja na wanawake hao wakati wa tukio hilo la kinyama. Aidha, wanatuhumiwa pia kwa kumiliki silaha bila kibali halali na kujaribu kuzuia mchakato wa utoaji haki. Mmoja wa watuhumiwa aitwaye William Musora ambaye ni raia wa Zimbabwe anakabiliwa pia na shtaka la ukiukwaji wa sheria za uhamiaji Afrika ya Kusini kutokana na kuwepo kwake nchini humo kinyume na sheria. Wakati kesi hiyo ilipoanza kusikilizwa katika Mahakama Kuu ya Limpopo, ukumbi wa mahakama ulikuwa umejaa ndugu wa marehemu na wafuasi waliokuja kuonyesha mshikamano na familia hizo. Viongozi na wanachama wa chama cha upinzani cha Economic Freedom Fighters EFF ambacho awali kilitoa wito wa kufungwa kwa shamba hilo pia walikuwepo mahakamani kufuatilia mwenendo wa kesi.